Serikali kupitia Baraza la Mawaziri limewaelekeza wataalamu wa ndani kushirikiana na wataalamu kutoka nje ya nchi kufanya uchunguzi juu ya ajali ya ndege ya shirika la ndege la Precision Air iliyotokea Novemba 6 mwaka huu mjini Bukoba katika Ziwa Victoria. Tuungane na mwandishi wetu Pius Jayunga.
Msemaji mkuu wa serikali na mkurugenzi wa idara ya habari Maelezo Gersonmsigwa ameyasema hayo leo jijini Dodoma mbele ya waandishi wa habari wakati akitoa taarifa ya maazimio ya kikao cha Baraza la Mawaziri kilichoketi leo na kuongozwa na mwenyekiti wake Rais Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan. Amesema ushirikiano na wataalamu kutoka nje ya nchi ni utekelezaji wa makubaliano yaliyotiliwa saini na mikataba ya kimataifa ambayo inasimamia usafiri wa anga.
Baraza la Mawaziri limewaelekeza wataalamu wa ndani kushirikiana na wataalamu kutoka nje ya nchi katika kufanya uchunguzi kuhusiana na ajali hii na pia kupata chanzo cha ajali pamoja na kupata mapendekezo ya hatua zinazotakiwa kuchukuliwa mara baada ya ajali kutokea. Ndugu zangu waandishi wa habari, Baraza la Mawaziri limetoa maelekezo haya kwa kuzingatia kwamba nchi yetu imetiliana saini katika mikataba mbalimbali ya kimataifa ambayo inasimamia usafiri wa anga na hatua zinazopaswa kuchukuliwa mara baada ya ajali ya anga kutokea. Kwa hivyo ni mwendelezo wa kutekeleza makubaliano hayo, ndio maana Baraza la Mawaziri limeelekeza wataalamu wetu wa ndani washirikiane na wataalamu kutoka nje ya nchi katika kufanya uchunguzi na baadaye watatoa taarifa juu ya chanzo cha ajali na hatua zinazopaswa kuchukuliwa. Kama tulivyowajulisha awali, uchunguzi huu umeshaanza.
Amesema ajali za ndege zinapotokea zipo hatua tatu muhimu zinazofanyika katika kubaini chanzo cha kutokea kwa ajali ya ndege.
Baraza la Mawaziri pia limeelekeza vitengo vyote vinavyohusika na kukabiliana na majanga viimarishwe. Viimarishwe kwa namna gani? Ni kwa mambo mbalimbali ambayo yatatuwezesha sisi kama nchi kuongeza uwezo zaidi ya tulionao sasa katika kukabiliana na majanga pale yanapotokea. Sasa labda kwa sababu tunakwenda kwenye uchunguzi, ni vizuri ndugu zangu waandishi wa habari na ndugu wa Tanzania tujue kwamba ajali hizi zinapotokea ziko hatua tatu muhimu zinazofanyika katika uchunguzi. Ya kwanza ni timu ya uchunguzi wa ajali ya ndege ambayo inafanya uchunguzi wake na inatoa maelezo ya awali, yani accident bulletin, ndani ya siku 14. Lakini hii inafuatiwa na ripoti ya awali, yani preliminary report, ambayo inatolewa ndani ya siku 30. Na hatimaye tutamaliza na ripoti kamili, yani final report, ambayo inatolewa ndani ya miezi 12 baada ya ajali kutokea. Kwa hivyo hatua hizi zote zimeshaanza, lakini zaidi ya hapo Baraza la Mawaziri linawashukuru wote waliohusika katika uokozi mara baada ya ajali hii kutokea. Vyombo vyetu vya uokozi vya serikali na vyombo binafsi, lakini pia wananchi wa Bukoba wakiwemo wavuvi, wataalamu wetu wa afya ambao pia walihusika kwa kiasi kikubwa kuhakikisha wanatoa matibabu kwa majeruhi waliopata majeraha baada ya ajali hii. Kwa hivyo Baraza la Mawaziri linawashukuru na kuwapongeza wote ambao walijitoa kwa hali na mali kuhakikisha kwamba tunakabiliana na madhara ya ajali hii.
Ajali ya ndege ya shirika la ndege la Precision Air ilitokea mjini Bukoba katika Ziwa Victoria siku ya Jumapili Novemba 6 mwaka huu na kusababisha vifo vya watu 19 na wengine 26 kujeruhiwa. Pius Jayunga, Dodoma TV.
Dodoma TV tunasema asante.